Mahakama Kuu ya Kanda ya Shinyanga imemwongezea adhabu ya kifungo cha maisha Baraka Rajab, mkazi wa kata ya Old Shinyanga, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani na mahakama ya wilaya ya Shinyanga kwa tuhuma za kumlawiti kwa nyakati tofauti mtoto wa miaka 10 anayesoma darasa la 4 katika shule ya msingi Old Shinyanga. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Seif Mwinshehe kufuatia shauri la rufani la jinai namba 14 la mwaka 2023 baada ya Baraka Rajab kufungua shauri hilo akipinga maamuzi ya mahakama ya wilaya hiyo yaliyomtia hatiani kwa kosa hilo, huku akidai kuwa amesingiziwa na mama mtoto ambaye alikuwa na mgogoro naye wa ardhi. Upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake, kwani mashahidi walikinzana katika ushahidi wao na hapakuwa na gwaride la utambulisho ili mtoto huyo aweze kumtambua. Akielezea mwenendo wa shauri hilo lililosimamiwa na mawakili wa serikali Rose Kimaro, Jaji Mwinshehe amesema sababu zote zilizowasilishwa na mrufani ili kuondoa adhabu hiyo hazina mashiko, hivyo anakubaliana na ushahidi uliowasilishwa na kumtia hatiani, huku akiainisha kuwa mahakama hiyo ina haki ya kupitia mchakato mzima wa mwenendo wa shauri hilo na kusema kuwa adhabu ya kifungo cha miaka 30 gerezani hakikuwa sahihi kwa mrufani huyo. Akifafanua zaidi juu ya mwenendo wa shauri hilo, Jaji Mwinshehe amesema kifungu namba 131 ibara ya pili cha sheria za kanuni za adhabu kimewekewa wazi adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa mtu anayetiwa hatiani kwa kosa la kumlawiti mtoto mwenye umri chini ya miaka 10 kama alivyofanya Baraka Rajab. Katika kesi ya msingi, kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama ya wilaya, Jaji Mwinshehe amesema mshtakiwa alitenda kosa hilo kati ya tarehe 10 Mei mwaka 2023 hadi tarehe 6 Julai 2023, ambapo katika kipindi hicho kila alipofika majira ya saa 1 usiku mshtakiwa alienda kumchukua mtoto huyo akiwa anacheza na wenzake maeneo ya nyumbani kwao, kisha kumpeleka katika majumba mabovu ya jeshi la wananchi, kisha kumlawiti mtoto huyo na kumpatia shilingi 500. Siku chache baadaye mtoto huyo aliwahadithia wenzie, ndipo taarifa zilipomfikia mwanaharakati wa kupinga ukatili kwa watoto katika eneo hilo, kisha kwenda kuzungumza na mama wa mtoto huyo na kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Ndipo uchunguzi wa tukio hilo ukaanza, ukiwepo wa kitabibu, ambapo daktari alithibitisha mtoto huyo kulawitiwa.